Eh? Ila sasa tangulieni tu, tangulieni tu.
Lakini unabidi unanitanguliza na mimi.
Mbona?
Unakona angalia nini?
Tangulieni tu. Yaani nikiwa natembea na wanawake hawa, najisikia moyo wangu ni mwema. Nishakwambia sisi tunatukana kipitipite eti. Eh? Yaani nikiangalia tabasamu lako.
Yaani nikikaa kwa huku na kujumuisha.
Acha nije. Nije. Usiwe nikosea. Basi, basi.
Wewe ni rafiki yangu mkubwa katika hiki kijiji.
Wewe si ndo Zakayo? Mtu mzima.
Na wewe si ndio Kipepeo?
Mimi Kipepele. Haina shida. Lakini bado sigusa hapa.
Sio kwamba namtaka dada yako sasa ndo ninyime. Mimi huyu nampenda.
Umtake dada, huyu ni wa kwangu. Uniachie, huyu ni wa kwangu.
Sasa kama dada yako kanikataa,
Amekataa nikubaliana ulipa 15,000 usinishakukubalia.
sasa wewe unakubali.
Oh, kuna nini hapa?
Wangu. Kama Josina vile.
Hey, mimi bondia napiga vichwa.
Shwari. Fresh.
Wewe tulia.
Wa.
Naweza nikawachanganya, naweza nika.
Shwari. Ya vipi? Shwari. Unakumbuka juzi ulipiga nani?
Mimi mgonjwa wa moyo.
Ugonjwa gani wa moyo wewe?
Mimi ugonjwa wa moyo.
Hebu kaini hapo.
Hey, blaza, naumwa vibaya, sawa? Unaweza ukapata kesi ya kuniua.
Fresh. Shwari.
Oa, tutawazibua makofi.
Mimi.
Yaani nyinyi mnatembea vipi na mademu zetu?
Wale ni marafiki zetu, ukiwaona wale, sawa, kama sisi tu.
Temeka mwenyewe. Yaani nifanye ngumi.
Kwa urafiki gani?
Wapi?
Sisi hatuna jinsia.
Tulia.
Fresh. Muda.
Kaeni chini. Kaeni chini. Chini. Kaeni chini.
Brother.
Kaeni chini. Kwa hiyo ndio wakutembea na mademu zetu nyinyi.
Sisi.
Yaani mnatembea kabisa na watoto wa kike, yaani nyie.
Kwanza wewe una jinsia.
Mimi sina jinsia.
Mimi sina jinsia.
Kwa hiyo nyie mnaimarisha nyinyi ni watoto wa kike.
Oh. Kama wale wale tu, yani sema tu sura.
Ni mimi huyu. Hapa nimekukumbuka. Nimekukumbuka. Wewe kuna halejema.
Oa, umeshamwonea wapi?
Huyu si ndo yule, huyu si ndo mtoto wa mjomba.
Unamkumbuka umeshamwonea wapi wewe? Yaani mkumbuka blaza wewe. Umeshamwonea wapi?
Hamna blaza, mimi nishakuonea wapi? Ndo mara ya kwanza.
Tulia, kelele ya nini?
Mimi nakumbuka kipindi kuna na kidube pale kwenye muziki
Tulia.
Hey.
ule halege mama, halege mama.
Yes.
Unatembea na kama nani?
Ah, mimi tu ni swaiba kama swaiba mimi.
Yule ni shoga yetu.
Nilikwambia Zaka usikaniletea matatizo hapa.
Wewe ni shoga. Wewe ni shoga.
Shoga yetu yule.
Wewe ni shoga. Wewe ni mtoto wa kiume, wewe ni shoga.
Lini na lini wewe?
Yaani Zaka umeniletea matatizo.
Wewe
Blaza, hizi ndala chukua
Hii blouse.
una gani wewe?
zote.
Mimi.
Ukibidi beba na hii, yani chochote unachokiona ni changu.
Mimi yaani
Nataka nibebe nipeleke wapi
hii ni ya mama
Beba.
haya?
hii. Mama.
Beba tu hizo ndala.
Semani babu. Baraka. Achana nao, hao ni mabwege tu hao.
Mimi Lucky Dube.
Rastaman konka Babylon.
Yes, the Babylon pumbavu.
Mimi ningemponda.
Mimi nimesubiria pale aniguse.
Mimi. Zile ngumi nazopigaga huyu.
Sio ngumi. Mimi nilikuwa nimesubiria aguse. Nikuonyeshe nikuzambazia.
Wewe ulikuwa unaanza kulia.
Lakini sasa pale nilikuwa nimejiza kata kisabuni. Ila sasa nisika tu baridi napita kabla ghafla. Ah, wewe mimi asingenigusa wale ungechukua
Nikaoga wewe. Ungekaza wewe, mimi ningekuwa bondia.
sio kukaza. Mimi nilitaka pale nilipasua bonge la bichwa nilipika.
Sema ungemuua.
Kama hey.
Nazijua silaha zako.
Unaona?
Silaha zako.
Hey.
Nazijua.
Sisi ziko mfukoni kwa sijazitoa.
Ndio maana mimi sitakagi kupigana.
Nami
Mimi ngumi yangu moja. Kama sijui ya anaconda.
Anaconda. Anaconda. Ile nyoka ile.
Wewe tu ni
Ila leo Zakayo. Leo tumenyanyaswa kidogo tangu tunani tuanze urafiki. Kama lile lenye miwani kama nani kama bakuli hili.
sema tume
Wewe umeenda kutembea na yule demu ni wa kwangu nitakufanyia mpaka milele na milele.
lile mimi nalibonda mkiniacha nalo mwenyewe.
Mimi kwa usike lile lingine lile lungua ungua meno kama dhahabu. Alafu lile limetokea Kilimanjaro eti.
Kilimanjaro wapi ile?
Apigi mswaki.
Shoga yangu, ila leo nimecheka. Sasa nikuulize kitu. Sasa na wale nao kama yule mfupi, shati kubwa kama mfuko wa mashine.
Si uache shoga yangu. Sio kwamba nilimjulia wapi, ni vijana tu wanakusanyika.
Na yule mwingine naye alipita pale nimeona kama fundi saa, sijui anachomeleaga vyuma, sijui garage, sijui wapi.
Mwenye na shida kuelewa watu wamekaa kaa, yani mama akijua natoka na vijana kama hawa.
Mama. Alafu shoga yangu mimi nakwambia tu kitu. Wewe ni dada yangu.
Sawa.
Yule siku mama akijua, mimi sijui itakuwaje. Yapi hayo? Hamna mama. Mama kumbe upo ndani.
Shikamoo mama.
Shikamoo.
Za huko mliko
Nzuri.
Yapi hayo?
Hata chochote kinachoendelea. Sisi kingekuwepo chochote tungekwambia.
Wanangu, niwaambie kitu.
Ndio mama.
Huwa tabia njema inaanzia nyumbani. Sio mkitoka nyumbani, mkifika huko nje mnayafanya yenu. Afu mkifika hapa mnaanza kusema mama akiyajua sitauelewa. Hivyo sio vizuri. Nyie ni mabinti ambao nimewalea kabisa katika maadili. Sitaki mje mnizalishe hapa mtaani. Mnanisikia?
Tumekuelewa mama.
Naomba mfanye zoezi kwa kuzingatia usawa na kulinda maadili katika jamii yetu. Mtende haki. Zoezi lizingatie misingi yote ya kimila, tamaduni na desturi zetu hapa. Kusiwepo na upendeleo wa aina yoyote. Tunaelewana?
Sawa malikia wangu.
Salamu kwako mtukufu Malkia.
Nimepokea. Karibu.
Asante. Ninayo furaha kwa kuyaandaa haya mashindano. Nilikuwa nawaombea mabinti zangu wawili waweze kushiriki katika mashindano.
Unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline Misoji.
Na mabinti zako?
Anaitwa Lucia na Anifa.
Sawa, nimepokea.
Asante mtukufu Malkia.
Wasiwasi.
Naam kaka. Kaka shikamoo.
Marahaba.
Heshima kwako mtukufu.
Nimeipokea. Naona saizi mnaishi kama mtu na mdogo wake, sio ni mtu na mkubwa wake. Yule amesahau kabisa kazi yake ya ulinzi.
Kaka nasi toka awali. Huyu ni mlinzi wangu, hata unaelewa. Na tumeshare naye vitu vingi sana toka utotoni, ni mlinzi wangu, hata unatambua.
Ni sawa, maana naona hata mavazi siku hizi mko sare.
Kutokana na ngome yetu jinsi ilivyo na usalama, sidhani kwamba kuna shida yoyote.
Sasa haina shida.
Hivi Trufena,
Niambie.
na wewe unaingia katika mashindano haya?
Ndiyo, ila sio kwa kupenda kwangu bali ni baba ndo kaniambia niende.
Baba ndo kakwambia?
Ndiyo.
Kumbe nawe ni muongo.
Nimekuongopea nini?
Ukumbuke mwanzo ulisema nini. Ila tu nataka nikwambie, ili moyo dunde lazima damu iupushi, ikiambatana na hisia pia, na bila kusahau presha. Maumivu ya mapenzi yalivyo hauwezi ukalinganisha na maumivu ya aina yoyote ile. Naomba utafakari kitu kimoja. Maumivu haya yangelikuwa kwako ungeyabeba kwa kiasi gani? Hivyo ndivyo ujue mzigo kwa wengine unapoushusha. Uzuri wako unataka kupishana na tabia zako.
Mfukoni. Kama akili weka mfukoni.
Hii itaanza kutoka nyama nyama tu.
Mi zangu waga nazitunzaga mfukoni tu.
Ila wewe naona, yani wewe hakuna siku ambayo ushawahi kuweka kitu chenye point cha ukweli. Hapo kila sehemu ni kituo.
Nimechoka ndugu yangu. Siwezi kuamini.
Yaani wewe leo hii akili unaweka mfukoni. Hii imekuwa wallet. Nini?
Ukikaa wewe unanitamanisha.
Utamanisha nini? Umeanza?
Eh?
Mimi na wewe ndo maana hakuna siku ambayo tunakutana bila kunichokonoa. Yaani wewe mwenyewe tumekaa kabisa tukawaza kwamba leo ni siku nzuri ya kukaa mimi na wewe kujadiliana, tuangalie ni jinsi gani ya kufanya.
Basi.
Unaanza kusema nakutamanisha nini? Nakutamanisha nini?
Yaani wewe ukiwa shemeji yangu, sawa? Unanifanya mimi na pain.
Wana penyi. Safi kabisa.
Sasa huu ni unyanyasaji.
Wa kijinsia.
Hata kama mimi sina nguvu ya kupigana na yule jamaa, lakini sasa hawezi kuchukua mke wa mtu.
Kwa mtu. Kuna mtu amechukua mke wa mtu.
We ni nani yangu?
Ni nusu shemeji, nusu jawa shemeji. Si hujamaliza mahali lakini. Mahali hujaweka sawa.
Buku jelo sio mahali hiyo.
Huku jarubuku nakumbuka.
Nilikwambia uchukue 500 kwenye mfuko wako uweke pale kwenye buki. Na kwa shilingi ngapi?
Sasa nikichukua 500 tena kajilipa mimi mwenyewe. Si bado hujakamilisha bado. Ina maana 500 yangu tena iwe nijichangie kutoa mahali ya dada yangu mimi. Yaani wewe Zakayo wewe. Yaani bado tuzungumzie vitu vya msingi kwamba leo tumeamua mimi nimeazima nguo hizi. Nikwambie. Ulivyoniambia kwamba tunaenda kujaji vitu vya msingi sana ili tufike sehemu husika. Yaani bwana Zakayo, wewe ni mfupi akili. Hiyo unaziacha chini.
Wewe akili zangu mimi mara nyingi waga naziweka kwenye mfuko, kwenye kichwa sitaki kushughulisha.
Kwa hiyo bwana Zakayo, kwa tunafanyaje kwa hili?
Safi. We ni nani yangu?
Shemeji yako.
Hey, we ni mke wangu. Hey, umeona sasa?
Ona, kama huna point ya kuzungumza, fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu.
Basi. Sasa we ni ndugu yangu, huwezi ukaondoka ukaniacha hapa. Umeona?
Sasa mimi mke wako au shemeji yako mimi?
Upande mwingine.